Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo, matumaini yangu ni kuwa umuheri wa afya. Karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Bukuru Tantini Aldama ni mchambuzi wako wa leo. Fundi mitambo Nija Ekala Jaden na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, hebu fateni habari muhimu zinazosomwa hapa naye Sudi wa Sudi Valante, karibu.
Asante sana mwenzangu Bibu Kurtantine Aldama kwa fursa hiyo ya habari muhimu. Tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ambako wamiliki wa bomba za kibinafsi mjini Baraka wamesema kuwa maji ya bomba yamepanda bei kwa kiwango kikubwa na mpaka sasa hawajui chanzo cha maji hayo kupanda bei tofauti na hapo awali. Paminova, shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi Paminova tarafani Kale, limesema kukemea swala la utumiaji haramu wa pesa za msaada kwa familia za wahanga wa ajali ya meli ya kibiashara Merdi, msaada ambao umetolewa nalo baraza la bunge la mkoa ya Kivu Kusini. Mwishowe, katika habari za kitaifa, rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi ameahidi kutengeneza kilomita 38,000 za barabara za mashambani ifikapo mwaka 2025 katika mikoa mbalimbali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kukamilisha ule mpango wa tarafa 145. Mwenzangu B Bukurtantine Dama, mpaka hapo sina la ziada, naweka nukta kuna kwa habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valante kwa habari yako hiyo muhimu. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Raia wa mji wa Baraka waliandaliwa kama ipasavyo harakati za msako wa kinguvu kuhusu kulipa tozo ya meya ya mji wa Baraka. Ndivyo amesema hayo meya wa mji huu kuhusu harakati za kufunga milango ya kibiashara inayoendelea. Kisha harakati za kufunga milango ya kibiashara na uongozi wa mji huu ili kulipa ushuru, raia wamesema kuto kuandaliwa. Upande wake meya wa mji wa Baraka Jacques Mbochwa Hussein ameonyesha kuwa ni muda mrefu ndio raia walipewa kwa kulipa ushuru kama anavyoeleza.
Raia waliandaliwa muda mrefu tu, kwa sababu kwanza tulituma note de debit na kwa miezi mingi tu, na baada note de debit tuliweza kufanya matangazo na kwenye redio hiyo kusema kama hawakuandaliwa, waliandaliwa, lakini hiyo ni kawaida ya mfanyabiashara au mtu anayekuwa anahitajika kulipa tax kila mara hakosi sababu, lakini watu waliandaliwa vizuri sana. Note de debit zilifanyika, inakuwa miezi mingi, na baada ya hapo kuliweza kuwa matangazo yalipita kwa baadhi ya moja radio na amini, na mengine yaliweza kubandikwa kwenye maukuta.
Na lakini cha mshangao zaidi wanasema kwamba baada ya wao kuweza kununua au kuweza kulipa ile pesa ya ushuru, askari polisi nao wanakuwa wakiweza kulipisha amande. Hii inaruhusika au namna gani?
Hairuhusiki kwa sababu askari polisi anasindikiza meri kuweza kutoza kucollect ile pesa, yeye atakuwa retrocede kulingana na sheria ya ile mapato yatakapatikana, kutakuwa retrocession ya askari polisi anayeshindikiza, lakini sio kusema kama askari polisi anaenda anatoza maamande. Hiyo haiko kweli katika misingi au katika sheria.
Raia ambao wanajikuta kuomba maamande na wale askari polisi watafanya namna gani mea?
Ndio mimi ninachosema ni kuwa mtu anapokuwa yeye wanafika kwake, tunakuja kuchukua ushuru wa meri ni $10, ni $5, dola hivi, yeye alipe. Sasa kama hakulipa pale, ile polisi inafaa selage. Yaani hapo sasa kwa kufunguliwa inabidi zinapita katika processes ya parquet inavyosema, mtu anapokuwa ameweza kutiliwa selage Haiwezi kafunguliwa bure, kuna mikataba yao hiyo. Sasa haiko tena katika nini yetu, lakini sisi wakati wanapofika ni $10 ndio unastahili kulipa, unalipa na unabaki vile mlango wako wazi, kwa sababu scellage ni kwa yule mwenyewe hataki kulipa ndio anafaa scellage, na wakati kisha kwa scellé sisi mairie hatuwezi kufungua tena, kwani parquet ndio ya kufungua, na ndio hapo sasa kuna kwa hiyo maamende wenda ambayo naweza mkasema, lakini mtu anapofika nani établissement tuko na njala, tunafika hapa ulipe taxe yako ni $30, analipa. Hakuna haja ya kusceller, anayelipa taxe tena hamna.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, wamiliki wa bomba za kibinafsi mjini Baraka wamesema kuwa maji ya bomba yamepanda bei kwa kiwango kikubwa na mpaka sasa hawajui chanzo cha maji hayo kupanda bei tofauti na hapo awali. Katika mahojiano na redio yako, mmoja kati ya wamiliki wa bomba hizo ameanza kwanza kushukuru kwa kazi ya Regideso na kuomba uongozi wa ofisi ya kitengo cha Regideso kutoa bei halali ya malipo ya metre cube. Minji Elolo Mari ni moja kati yao, anaeleza yafuatayo.
Kazi ya Regideso, tunashukuru Regideso kukuya paske Regideso ndio inahusika na mambo ya maji, lakini kulingana na sisi ambao tunakuwa na bomba za kifamilia tunaona kama maji Baraka inapanda bei kupita hata Sahara. Sahara ni jangwa ambalo halina maji, kwa kupata toni ya maji, yani watu sijue niseme nini, na ndiyo maji. Itatosha mfano wangu mimi peke yangu, kwa mwezi ninalipa nikibeba hela kidogo ku Regideso 70,000, 60,000, maanake pale naona nabeba hela kidogo, lakini facture iko tu pale pale kwa mwezi ni facture saa 30,000, saa 20,000, saa 90,000, saa 40,000. Na kwa hilo sisi kama wenye mabomba za kifamilia tunaona kama tunaumizwa sana na maji, na ijapokuwa ni maji yenye hawatumikishe motere, hawatumikishe chochote, hata kwa dawa maji inakuwa iko na rangi hiyo, inatushangaza sana. Na si hilo tu, mimi ambaye ninaongea hapa, walifika kwangu tariki 20 wakafunga maji, eti nina itisheza. Nikawaambia hapana, msifunge, muache, nitafika kwenye biro tuongee. Wakakatala, wakafunga maji. Lakini cha ajabu, siku ya kwanza ya tariki 9 wanakuja kunipa fakturi ya nini? Na mimi kulingana na hiyo naona kama vile wananitoa kamba mshingo, kwa sababu maji niliyanunua wakuniwekea ya bure, nililipa maji, nililipa ile madroa zabo na wakaja kuniwekea. Lakini cha kushangaza ndo ile, kumbe tungelijua cha muhimu, tungelijua metre kibe inalipwa hela ngapi.
Upande mwingine ameomba kwa kiongozi kwa muda wa ofisi ya Regideso kuitisha kikao na wamiliki wa bomba ili wafahamiane na kujadili kwa pamoja kuhusu jambo hilo. Elolo Minji amerejea mara tena.
Ninachokiomba, tumesikia kwamba ambaye alikuwa hapa Tabala aliyeondoka kumeingia mwingine na hatujamjua, na yule ambaye alikuja ni lazima angefanya kwanza prise de contact, aite baklia baki tuongee tujuane, mpaka hilo hatujalio leo. Nadhani kwa kipindi hicho ndio tungeuliza maswali, emetre kibe inauzwa bei gani kwa Regideso, angetuambia kwa wazi na kwa upana, kwani faktire inapanda na kulingana na hilo hawajue kama faktire ya metre kibe inalipwa bei gani zaidi sana. Ni hiyo susia, wajue kwamba kila mtu wawe akijitayarisha akiangalia, nimesha konsome metre kibe 10, lazima nitayarishe hela hivi. Hilo ingetusaidia na ingetupa raha ya kuishi na mai ya Regideso.
Na huko Minova, shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi pa Minova tarafani Kalehe limesema kukemea swala la utumiaji haramu wa pesa za msaada kwa familia za wahanga wa ajali ya meli ya Merdi, msaada ambao umetolewa nalo baraza la bunge ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Kwake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia pa Minova, amesema kupokea kwa masikitiko kuona pesa ambazo zimekuja kwa ajili ya kusaidia mayatima zinatumiwa holela na watu wa nia mbaya. Huyu ameomba sheria kuhukumu wahusika ili kuwa mfano bora kwa wengine, kama anavyoeleza.
Shirika la raia ndani ya groupement ya Buzi pamoja na kamati za vijana wahuzunika sana kuona pesa $7000 ambayo Assemblée Nationale iliweza kuwatumia wahanga wa noyade le 3 Octobre 2024 huko Kituku na bateau Merdi Merveille de Dieu. Pesa hizo zimeweza kutumikishwa kiolela kwa utashi wa porte-parole wa victime Bwana Nehemia Bajwe Bahati, na pesa hizo ameweza kujifasilia ndani ya mkutano mkubwa uliofanyika siku ya Mungu mbele ya jamaa za wa victime wote kuwa ameweza kupatia service za sécurité $1000, ameweza kupatia wanamemba wa kamati ya, ama wanamemba wa comité de victime jina 18, c'est-à-dire $100 fois 18, $1800, na ameweza kutumia $400 kama vile frais de fonctionnement yake. Hiyo yote yaonesha utumizi mbaya ama détournement ya hizo pesa, na ndio maana sisi kama shirika la raia pia kamati za vijana twaomba pesa hizo ziweze kurudishwa, sababu zimetumiwa vibaya na waviktime wote wanalalamika juu ya pesa hizo. Kuna wale ambao waliweza kupata pesa $500, 13 famille ambayo walipata mili zao huko Goma na wakaweza kuzika huku Mubimbi kwenye cimetière ambayo tulipewa hapa Minova. Pia wengine wote ambao hawakupata mili zao mpaka saa hizi hawajapata msaada bado, na wanaendelea kulalamikia wakuu viongozi na serikali na watu wa moyo mwema ili waweze kusaidiwa pia. Pia tunakumbusha serikali kuwa kuna mili ya zaidi watu 500 ambayo ingali ndani ya bateau mpaka leo, bateau ingali ndani ya maji na mili hizo hata vitu vyote. Serikali ifanye iwezekanayo ili bateau iweze kutoshwa, hata ni mifupa, ndugu zetu waweze kuzikwa kulingana na coutume yetu.
Na katika habari za michezo ni kwamba ripoti ya madaktari wa klabu ya Real Madrid imesema kuwa Mbappe atakuwa nje ya viwanja muda wa siku 10. Mengi zaidi naye Omari Makelele Ozili akivalia namba 10 mgongoni. Karibu Omar.
Nam, barabara kabisa, Bibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo kama kawaida, namba 9 yangu inapepea mgongoni barabara. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba kunatarajiwa kupigwa mechi ya kirafiki kati ya walimu wa Complexe Scolaire La Fortune ambao watakipiga vikali dhidi ya walimu wa Complexe Scolaire College Notre Espoir. Mechi hiyo itapigwa majira saa 9 kamili siku ya Ijumaa ya tariki 13 Desemba 2024 kunako uwanja wa Lumumba katika mji wa Baraka. Nini malengo ya mechi hiyo ya kirafiki kati ya walimu wa Complexe Scolaire La Fortune dhidi ya wenzao wa Complexe Scolaire College Notre Espoir? Mtonga Elengabo Paul ni mwalimu wa Groupe Scolaire La Fortune, aeleza hapa malengo ya mtanange huo, huku akiahidi ushindi lazima uonekane upande wa La Fortune.
Siku ya tano tariki 13 kutakuwa na mechi ya kirafiki kati ya walimu wa La Fortune pamoja na walimu wa College Notre Espoir panapo uwanja wa Stade Lumumba maeneo ya saa 9:30. Ya sunajua mwaka jana College iliweza kufunga La Fortune, ilikuwa mechi ya kirafiki, kwa hiyo College wanatudai na tumeomba mechi hii kwa ajili ya kulipiza na sisi tulipe deni yao ile, na tunaamini kuwa kesho lazima tutawafunga. Naambia wanafunzi yote la Fortune kama bakuye ku stade na ba ancien na bale wenye bangali kwa sasa bakuye ku stade kesho, ba prof ya La Fortune watawapatia raha kabisa. Kwenye mpira kuna kufunga, kufungwa na kugawa, lakini sisi kwa siku ya kesho tunasema kuwa tutafunga.
Na upande wa habari zingine za michezo ni kwamba ni rasmi sasa, shirikisho la soka duniani FIFA limethibitisha kupatia nchi ya Saudi Arabia haki ya kuwa nchi ambayo itaweza kuandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2034, huku nchi za Uhispania, Ureno pamoja na Maroke wakithibitishwa kuwa wataweza kuandaa michuano ya kombe la dunia mwaka 2030. Uamuzi huo umetolewa wakati mkutano wa shirikisho la soka duniani FIFA liliweza kufanyika mchana wa siku ya 4 ya wiki tunayo, huku mashindano hayo yakitarajiwa kufanyika wakati wa miezi miwili ya baridi ili kuepuka joto kali la kiangazi kama ilivyofanyika wakati wa kombe la dunia mwaka 2022 huko mchini Qatar. Vile vile klabu ya Fiorentina ya huko nchini Italia imethibitisha rasmi kuwa kiungo wao aliyezimia kwenye mchezo dhidi ya Inter Milani, Edoardo Bove, anaendelea vizuri mara baada ya kuruhusiwa kuondoka hospitalini masaa 24 yaliyopita. Mchezaji huyo aliyezimia uwanjani anaeleza kuwa ubongo wake ulipata shida kiasi, lakini kwa sasa upo sawa na siku za hivi karibuni ataanza mazoezi pamoja na kikosi cha kwanza cha klabu hiyo kutoka huko nchini Italia, Fiorentina.
Mshambuliaji wa klabu ya Real Madrid Mfaransa Kylian Mbappe Lottin amepata jeraha la mguu kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa usiku wa siku ya Jumanne ambako walikuwa wanapambana vikali dhidi ya klabu ya Atalanta Bergamo huko nchini Italia. Ripoti za madaktari zataja kuwa mchezaji huyu atafanya takriban siku 10 akiwa nje ya viwanja. Kylian Mbappe Lottin atakosa mchezo wa ligi ya hapo nchini Uhispania La Liga dhidi ya klabu ya Rayo Vallecano Jumamosi na atarudi dhidi ya klabu ya Sevilla tariki 22 Desemba 2024. Bi Bukuru Tantine Aldama, sina la ziada na Teresa Barabara nikiwa na namba 9 yangu mgongoni.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa habari zako hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Tukiwa huko mjini Bukavu ni kwamba kampeni ya siku 16 ya kupiganisha ujeuri dhidi ya mwanamke uliitishwa tarehe 10 Disemba mwaka wa 2024 kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Luize Busane ni mwanaripota wetu wa huko Bukavu, ametuandalia ripoti kamili.
Shida kubwa ni kwamba watu wengi hawana habari kamili kuhusu swala hili, kama vile alieleza Oner Safari, memba wa shirika Vende 50, moja kati ya miungano zinazoendesha kampeni ya kupiganisha ujeuri dhidi ya kina mama na mkijana binti. Kwake yeye, inabidi tena kuendesha uhimizaji zaidi ili watu wajue ni nini ujeuri dhidi ya mwanamke. Kwa hiyo anaomba miungano zote husika kujiweka pamoja na zaidi kushuka uwanjani na kuendesha vipindi mbalimbali vya uhimizaji kamili. Oner Safari.
Watu ambao wanateseka na watu ambao wenye hawajue nini ambayo inafanyika katika société kwa ajili ya kukatala ile ujeuri dhidi ya mwanamke. Tulifanya sababu tuliwaza kama watu wanabakia sana katika maatelier, maréunion. Tutoke maatelier, ndio tulisema tutoke maatelier, tutoke maréunion, tukutane watu kwa barabara, tuwaulize eske mnajua hiki. Na sur le terrain tuliona kama watu wengi hawajui ujeuri ambao wamama wanakuwa wakiteseka nao na mabinti. Wengi hawajui. Par exemple, un garçon anawaza kama yeye même à 25 ans anaweza sema iko na fiancé wake wa 12 ans na 13 ans, haiko normal. Huko mnawaza kama yeye kuambia mwanamke kukosea mwanamke amani mbalabala haiko violence. Huko mnawaza yeye kama bon akilamuka asubuhi ke mwanamke tu anapaswa fanya kazi kwao, ile ni normal. Hawajua hata même notion ya masculinité positive. Donc tuko mwa ile situation yenye tungali mbali sana.
Huyu anasema kuwa kisha kampeni hiyo wataweza kuweka buku lao la mahitaji kwa wakuu viongozi ili waweze kuchukua kwa mikono miwili swala hilo na kupata suluhu.
Na huko Goma ni kwamba kampeni dhidi ya ugonjwa wa vunja vunja yaendelea jimboni Kivu Kaskazini. Daktari Gaston Lubambo ambaye ndiye mwenyekiti wa mpango huo jimboni ya utoaji chanjo PEV alika wazazi kuendelea kutuma watoto wao ili wapate chanjo. Kwa ripoti zaidi, Stewart Chuma kutoka Goma.
Wakati huu jimbo ya Kivu Kaskazini yashuhudia kampeni dhidi ya vunjavunja ama polio. Mwenyekiti mwenye programu ya uchanjishaji wa chanjo jimboni Kivu Kaskazini amealika wazazi kuweza andaa watoto ili wapate chanjo hilo. Gaston Lubambo ni mwenyekiti wa PEV, mpango ambao unahusika na kupana chanjo jimboni Kivu Kaskazini. Gaston Lubambo.
Kusensibiliser wazazi waweze kupokea wa prestataire wenye kukuya na vaccin juu ya kuvacciner watoto nyumbani. Hii hatua ni juu tuko mu ile tunaita phase ya éradication.
Lakini wazazi ambao waonekana kushiriki kwa mpango huu wamealika serikali ya jimbo ya Kivu Kaskazini kualika wazazi wengine kuiga mfano huu ili watoto wasikuwe na majeraha kwa siku zijazo.
Tunaishi kumugini yenyewe iko polluée, kuko mabombe, kuko mabuchafu yote inaweza tupatia ugonjwa. Inaomba kuprevenir tu batoto. Hii vaccin haina kibaya, haina effet.
Utafahamu ya kwamba kampeni dhidi ya vunjavunja ama polio ilianzishwa jimboni Kivu Kaskazini tangu Jumatano tarehe 4 Disemba mwaka 2024. Goma, Stiware Chuma, Radio Kivu Baraka.
Kupanda kwa dola ndani ya tarafa la Moba jimboni Tanganyika ndo sababu mojawapo ya kuto kushuka kwa bei ya bidhaa ya kwanza muhimu haswa chakula wakati huu wa kupelekea sherehe ya sikukuu ya Christmas. Ndivyo wamesema baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa tarafani Moba. Mengi zaidi naye Isdor Kashulwe kutoka Moba.
Bei ya bidhaa ya kwanza muhimu hususan mchele, mafuta, sukari, sabuni na ingine muhimu bado ni ya juu kwa kipindi hiki cha maandalizi ya sherehe ya sikukuu ya Krismas na mwaka mpya. Kwa mujibu wa waendesha uchumi na wanabiashara wadogo wadogo, kupanda kwa bidhaa ya kwanza muhimu hasa chakula ni kutokana na kupanda kwa dola za Kimarekani. Wengi wao wamesema shida ni serikali kutokuchukua hatua madhubuti ya kupanda kwa dola.
Chakula haishuki bei au biashara vyovyote ambavyo tunavifanya havishuki bei. Sababu ambayo inatufanya chakula haishuki bei ni dola yenye kupanda. Ni lazima kwanza ministre wa économie alipia na dolari, akishamaliza kulipia na dolari, na sisi tutajikuta chakula itashuka bei au biashara vyenye tunafanya vitashuka bei. Wale wateja wenye kutununulia sisi vile biashara tunakuwa navyo, nao watajikuta mu prix yenye iko normal, haitawasumbua.
Bei hapa kwetu Moba tukaa chakula inaonekana yenye kupanda kwa huu mwezi wa 12, sababu hapa mchele kweli tuko tunauzisha na 45,000, na tukiwa kuangalia mafuta bidon tulikuwa tunauza na 80 85, lakini hapo inakuwa na 100,000. Naangalia tena sukari nako huku masabuni atukaa vitu inapanda bei. Tunawaza bei inapanda ni selo gouvernement, njo gouvernement abayapanga vitu sawa, ndio ijapokuwa dolari inapanda, lakini vitu nayo viko vinazidi kupanda. Chakula tunaomba serikali itushushie bei, batu wanateseka.
Kiongozi wa idara ya uchumi ndani mwa tarafa ya Moba ameitisha waendesha uchumi na wanabiashara wadogo wadogo kuheshimu kanuni ya bei upande huu. Katika usemi wake, Kalunga Ntuza Tambwe Silvestre, ni marufuku kwa waendeshaji uchumi na wanabiashara wadogo wadogo kujichukulia mamlaka kupandisha bei ya bidhaa ya kwanza muhimu bila ya ridhaa ya idara ya uchumi, hata kama tunaelekea kipindi cha sikukuu.
Tunaanza kwenda ku wakati wa masherehe ya masikukuu kama vile Noel, kama vile Bonne Année. Tunafikiri ndani ya vichwa wafanyabiashara wenye kuwa na nia mbaya, souci yao ni kupata fedha kwa njia isiyostahili, ni kusema kupandisha bei jinsi anavyostahili. Tunapenda kuwatangazia wafanyabiashara wote, ni kusema kila mmoja anajua kusema ana faida yake na yeye ya sherehe kwa sababu ya hii mafeti iko nakuya. Kila mmoja afanye kazi yake katika njia ya utulivu. Tusisahau ya kusema nyuma yenu na sheria iko pale ama serikali iko pale. Wakati unapenda kupandisha bei sababu ya kuumiza, ni pale utaona sasa sheria inafuata nyuma yako na unaweza kuumia zaidi.
Tarafa ya Moba iliyo kusini mwa mkoa wa Tanganyika inajipatia bidhaa ya kwanza muhimu hasa mchele, mafuta, sukari, chumvi na sabuni zaidi kutoka Tanzania na nchi ya Zambia. Kiripoti kutoka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Kikundi Lucha kitengo chake cha Kalemi kimeendesha maandamano siku ya pili ya wiki tunayo kwa ajili ya kukashfu huduma mbaya ambayo SNEL inatoa kwa wateja wake maeneo hayo ya Kalemi na kuomba kitengo hicho husika na umeme SNEL kuboresha kazi yake vema. Mwenzetu wa Kalemi Olombo Didier Doctor ametuandalia ripoti kamili.
Maandamano kama na hayo ambayo ilikuwa inaanzia maeneo ya Kisebwe ilikuwa inakabiliana na changamoto mwanzoni iliyosababishwa na vikosi vya kulinda usalama ambavyo vilikuwa nawekwa maeneo kama na hiyo kwa ajili ya kutawanya waandamanaji. Kisha mkokotano kati ya vitengo vya kipolisi pamoja na waandamanaji hao awao walikuwa wanafanyikiwa, lakini kufikia hadi kwenye ofisi la SNEL kupatikana katikati mwa tauni ya mji wa Kalemi. Ni nafasi kama na hiyo wanamemba wa kikundi Lucha mbele ya viongozi wa kampuni kama na hili la kuzalisha umeme hapa mjini Kalemi walikuwa nasoma kibarua chao cha manunguniko. Ndani ya kibarua kama na hicho, Lucha inakuwa naeleza manunguniko yao kutokana na kazi mbaya na dhaifu ambayo SNEL inakuwa nafanya kwa wateja wake hapa mjini Kalemi, na hiyo ijapokuwa kwamba wateja hawa wanakuwa wanaendelea kulipa bili za matumizi ya umeme.
Kila mwezi. Huduma ambayo ya SNEL kufuatana na Lucha inakuwa inatokana na kukatika mara kwa mara kwa umeme pamoja na kiwango hafifu cha umeme unaokuwa nafika ndani ya manyumba ya wateja. Kutokana na hali hii, Lucha inaongeza kwamba haisaidii kabisa makazi mengi kufanyika Kalemie, na hiyo inakuwa inachangia vile vile kwa ukosefu wa usalama.
Lutte pour le changement, Lucha et la population de Kalemie, nous venons près de vous.
Lucha pamoja na raia wa Kalemie tunakuja mbele yako kiongozi ama director wa SNEL hapa Kalemie, napasha kutambua ya kwamba sisi ni wateja wenu na munakuwa na shuruti ya kutambua namna gani kutumika na sisi. Yani tunamiomba mujue namna gani ya kupunguza bei ya umeme ambao tunakuwa tunalipa.
Kikundi hiki Lucha kinakuwa nalika SNEL kuboresha hali ya huduma ambayo inakuwa natoa kwa wateja wake, na la sivyo kuweka mtindo wa cash power ama luku kwa ajili ya kulipisha wateja kufatana na matumizi wanaokuwa naifanya kabisa ya umeme.
Wakati tu kama hamukufikia kubadilisha na kusikia malalamiko yetu, hamutatuona tena kulipa pesa ya mwezi ujao, na labda tunaweza kuchukua hatua ingine ya kulalamika. Ni kwa hiyo kiongozi director, tunamalizia kwa kuambia kwamba tunawapatia miezi 4 ili tu mufikie kutengeneza kazi yenu. Ikiwa kama hamkutengeneza, hapo tutarudia na nguvu yengine ya kazi.
Nous reviendrons avec une autre image.
Wakati ule viongozi wa SNEL wanaeleza kwamba kukatika kwa mara na mara huko kwa umeme kunakuwa kunasababishwa na kuzeeka kwa vifaa vya kazi. Wakati ule raia wanaendelea kulipa bili za matumizi ya umeme Kalemie. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Kwenye habari za kitaifa, rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameahidi kutengeneza kilomita 38,000 za barabara za mashambani ifikapo mwaka wa 2025 katika mikoa mbalimbali ya nchi ya Kongo kwa ajili ya kukamilisha ule mpango wa tarafa 145. Safari Alimasi Lemetinoir anaripoti kamili ndani ya studio.
Katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka juu ya hali ya taifa, Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alizindua mpango kabambe wa ukarabati miundombinu ya vijijini mnamo mwaka 2025 kama sehemu ya mpango wa maendeleo ya tarafa 145. Mkuu wa nchi amejitolea kukarabati kilomita 38,000 za barabara za huduma za kilimo zilizopangwa katika mradi wa maendeleo vijijini PDL pamoja na kilomita 11,423 za barabara za kipaumbele za ziada ndani ya mwaka mmoja. Kazi hii itaambatana na kupelekwa kwa brigedi za barabara katika kila mkoa ili kuhakikisha matengenezo ya mara kwa mara, Felix Tshisekedi alisema hayo wakati wa hotuba yake. Mpango huu pia unajumuisha uendelezaji wa kilomita 11,432 za njia za maji zinazokusudiwa kwa ajili ya kilimo na ujenzi wa maghala ya bandari yanayofaa. Mipango hii inalenga kufungua maeneo ya uzalishaji, kukuza uchumi wa vijijini na kuimarisha usalama wa chakula nchini kote. Mswada wa fedha wa mwaka 2025 uliowasilishwa kwa bunge kwa uchunguzi unatenga rasilimali muhimu kwa utekelezaji huu. Kazi hiyo pia inajumuisha ufungaji wa mitandao ya maji ya kunywa na mitambo ya umeme pamoja na ujenzi wa masoko ya kisasa na maeneo ya kuishi katika maeneo ya vijijini. Uendelezaji wa barabara za huduma za kilimo utakuwa na jukumu muhimu katika mageuzi ya sekta ya kilimo, kuboresha mapato ya kaya vijijini na ustawi wa watu, alisema Rais, akisisitiza umuhimu wa mkakati huu unaolenga maendeleo ya kitaifa. Upande mwingine, Felix Antoine Tshisekedi, rais wa DRC, aliangazia jambo linalotia wasiwasi, kupungua kwa kasi kwa maeneo ya kimkakati mashariki mwa nchi. Kulingana naye, maeneo haya yanakaliwa tena na watu wa kigeni, hali ambayo inaihusisha na Rwanda. Zaidi ya kuhamishwa kwa idadi kubwa ya watu kulikosababishwa na vita, jambo la kutisha linazingatiwa: kupungua kwa kasi kwa maeneo fulani ya kimkakati ikifuatiwa na idadi yao ya watu wa kigeni iliyoanzishwa na Rwanda. Nguvu hii inaibua masuala makuu katika suala la uhuru wa kitaifa, uwiano wa idadi ya watu na uwiano wa kijamii unaohitaji jibu la haraka na linaloratibiwa, alisema mbele ya vikao viwili vya bunge la kitaifa. Mkuu wa nchi pia alishutumu vitendo vya kuendelea vya jeshi la Rwanda.
Na kundi la waasi wa M23 ambalo linaendelea katika maeneo kama vile Rutshuru, Masisi, Nyiragongo na Lubero. Akizungumza juu ya idadi kubwa ya watu waliohama na kukadiriwa kuwa karibu milioni 7, idadi ya Wakongo waliolazimika kukimbia makazi yao, hali ambayo imeiweka DRC miongoni mwa mataifa yaliyoathiriwa zaidi na majanga ya kibinadamu katika kiwango cha kimataifa. Juhudi zetu za kutoa msaada na ulinzi kwa wenzetu hazitozofika, alihakikisha. Pia alikaribisha uungwaji mkono wa vikosi vya jeshi la Kongo FARDC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, huku akitangazia hatua iliyofikiwa katika mapambano dhidi ya wavamizi. Tshisekedi alitoa shukrani zake kwa Rais wa Angola Joao Lourenço, mpatanishi katika mazungumzo ya amani ya mashariki mwa DRC. Rais wa Angola atakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa pande tatu mnamo Disemba 15 huko Luanda, ukizileta pamoja DRC, Rwanda na Angola. Mkutano huu unalenga kutatua mvutano kati ya Kinshasa na Kigali katika muktadha wa ukiukwaji wa mara kwa mara na makubaliano ya kusitisha mapigano ya ghasia za mara kwa mara ardhini. Pia naishukuru SADC ambayo ndiyo kwanza imeongeza mamlaka ya misheni ya haki nchini DRC kwa mwaka mmoja na hivyo kuonyesha kushikamana kwake na kanuni ya usalama pamoja, aliongeza Rais Felix Antoine Tshisekedi. Alitamatisha hotuba yake kwa kutoa heshima kwa wanajeshi wa Kongo, wapiganaji wa upinzani wa ndani kama vile wazalendo na wanajeshi kutoka nchini marafiki walioanguka katika mapigano ya kulinda eneo hilo. Alisisitiza ahadi yake ya kuimarisha uwezo wa FARDC kupitia mpango wa programu ya kijeshi. Njia hii inachangia kwa hakika kurejesha amani, alithibitisha hayo huku akitoa wito wake kwa uhamasishaji wa pamoja katika kukabiliana na changamoto hizi. Tukumbushe kuwa hali ya mashariki mwa DRC inasalia kuwa moja ya masuala muhimu zaidi kwa serikali ya Kongo wakati nchi hiyo inajiandaa kwa mwaka unaozofishwa na juhudi za kidiplomasia na kuimarishwa kwa mpango wa kijeshi kumaliza mzozo wa kiusalama.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Safari ya Limasi Lemetinoire ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu ya Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni mimi Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo alikuwa Ja Ekala Jaden. Acha nikushukuru wewe msikilizaji na wale wote ambao tuliambatana nao kwenye meza uhariri, akiwemo Safari Alimasi, Nikodemu Kashindi, Lebo Samarite, Omari Makelele Ozile, nikiwatakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.